Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Mjasiriamali anapoanzisha biashara mpya huwa na shauku kubwa ya kutaka biashara yake ipate mafanikio. Bahati mbaya sana ni kuwa baada ya muda mfupi changamoto za biashara huanza kujitokeza. Moja kati ya changamoto za biashara ni ile ya biashara kuishiwa pesa. Nitaeleza mifano 6 ya mambo yanayosababisha biashara kuishiwa fedha. Namba 1 ni gharama kubwa za matumizi. Wakati mwingine hutokea biashara ikawa inafanya vizuri na hivyo mahitaji ya bidhaa au huduma huongezeka. Hapo ndipo mjasiriamali anapoingia mtego wa kutaka kuongeza matumizi kupita kiasi. Uwekezaji mkubwa huwa anafanya kwenye kununua vitu kama vile computers, simu na hata pia kuhamia kwenye ofisi kubwa za kifahari ambazo kodi zake ziko juu. Usipokuwa mwangalifu na matumizi yako ya biashara, huweza kujikuta unaishiwa pesa. Namba 2 ni kutoweka hesabu za biashara. Bado kuna idadi kubwa ya wajasiriamali ambao hawatunzi hesabu za biashara zao. Hali hii husababisha kutofahamu mtiririko wa fedha zinazoingia na kutoka kwenye biashara yako. Vile vile inawezekana ukasahau hata kuwafuatilia madeni ya wateja wako kwa kuwa huna kumbukumbu sahihi za kihasibu. Usipokuwa na taratibu za kutunza fedha za biashara, hali hii inaweza kusababisha biashara kuishiwa fedha bila wewe kufahamu. Namba 3 ni kuwapa wateja muda mrefu wa kulipa madeni. Ili kupanua biashara, wakati mwingine mjasiriamali huamua kuuza bidhaa au huduma kwa mkopo. Wateja wanatakiwa kulipa madeni yao siku 30 baada ya kununua hizo bidhaa au huduma. Inapotokea mjasiriamali anashindwa kukusanya madeni ndani ya siku 30, hii inaweza kusababisha biashara kupungukiwa na fedha. Namba 4 ni manunuzi makubwa ya bidhaa kupita kiasi. Kutokana na shauku ya kupanua biashara, mjasiriamali anaweza kujikuta ananunua bidhaa nyingi kupita kiasi na kuziweka store. Kama mauzo hayatakuwa makubwa kulingana na bidhaa ambazo ziko store, kutakuwa na mlindikano wa bidhaa huko store. Hii hali haikubaliki kwa kuwa fedha iliyotumika kununua bidhaa ambazo ziko store ingeweza kutumika kwa matumizi mengine ya biashara. Hali hii inaweza kusababisha biashara kupungukiwa fedha. Namba 5 ni kutokuwa makini kwenye upangaji wa bei za bidhaa. Wakati wa upangaji wa bei za mauzo ya bidhaa, inatakiwa kujumuisha gharama zote za manunuzi ya hizo bidhaa. Iwapo baadhi ya gharama za manunuzi ya hizo bidhaa zimeachwa, kuna uwezekano bei za mauzo zikawa chini kuliko kawaida. Hali hii inasababisha kuuza bidhaa kwa hasara na hivyo kusababisha biashara kupungukiwa fedha. Namba 6 ni tukio la biashara kuwa inapata hasara. Iwapo taarifa ya mapato na matumizi ya biashara inaonyesha kuwa biashara inapata hasara, hatua za haraka inafaa zichukuliwe kurekebisha hii hali. Iwapo biashara itaendelea kupata hasara kwa muda mrefu, matokeo yake ni kuishiwa fedha. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii siyo rahisi kuyatekeleza. Unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video. Tunapenda kuwafahamisha kuwa tumechapisha vitabu mbalimbali vya jinsi ya kuanzisha biashara mbalimbali mpya.
Kama unahitaji vitabu, wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Pia tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video yetu.